Habari mpenzi wa MCL Matukio, ni Ijumaa ya Mei 12 mwaka 2017. Kukuletea matukio siku ya leo ni mimi Harriet Makweta. Ndege ya shirika la Samaritan kutoka Marekani inatarajiwa kutua uwanja wa ndege wa KIA kesho Jumamosi, tayari kuwachukua wanafunzi watatu wa shule ya Lucky Vincent waliojeruhiwa katika ajali mbaya ya basi huko Karatu. Tupate taarifa zaidi kutoka Arusha.
Akizungumza na waandishi jijini Arusha, mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu amesema ndege hiyo itaondoka na majeruhi hao watatu, wazazi wao, daktari pamoja na muuguzi kutoka hospitali ya Mount Meru. Nyalandu amesema ndege hiyo itaondoka jioni ya leo kutoka Charlotte, jimbo la North Carolina huko Marekani, na inatarajiwa kuwasili Jumamosi jioni uwanja wa KIA.
Dar es Salaam, na mpaka kufikia jana saa 6 utaratibu mzima wa mchakato wa kuanza kuomba visa ulianza. Walifanikiwa kujaza fomu zile ambazo ni ndefu kama mtihani, wakazimaliza, na mchakato wa kulipia kupitia Citibank ulifanikiwa mapema leo asubuhi.
Mtoto wa mchungaji Billy Graham ambaye ndiye aliyetoa msaada wa matibabu kwa majeruhi hao amesema licha ya shirika lao la STEM kuwa ni shirika la misaada duniani, wameamua kutoa msaada kwa watoto hao ili ndoto zao za kimaisha zikatimie.
Black, brown, yellow, white. We don't ask what religion they are. We go and help in the name of the one we love, the Lord Jesus Christ.
Naye mkuu wa mkoa Mrisho Gambo amesema mpaka sasa kupitia ofisi yake wameweza kupokea fedha taslim za rambirambi kiasi cha shilingi milioni 215.
Taarifa za mpaka leo tumeshapokea milioni 215 kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Wawakilishi la Zanzibar pamoja na Wizara ya Elimu ya Zanzibar na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya mkoa pamoja na nje ya Tanzania.
Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limetoa muda kwa waajiri ambao hawajawasilisha michango ya watumishi wao na kuonya kuwa waajiri ambao hawatafanya hivyo ndani ya muda uliotolewa, shirika hilo litawachukulia hatua. Hii hapa taarifa ya mwandishi wetu Kalunde Jamal.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika hilo Barton Muni amesema kuwa limetoa msamaha maalum kwa waajiri wote wanaodaiwa malimbikizo ya michango pamoja na adhabu.
Au kwa Kiingereza penalty. Basi akilipa ndani ya miezi miwili kutakuwa na punguzo la 50%, kwa maana hiyo atalipa nusu ya zile adhabu. Lengo letu ni kuwapa unafuu waajiri, lakini pia tunakwenda mwishoni mwa mwaka, tuna lengo la kukusanya zaidi hii michango, na kama mnavyofahamu kama hizi fedha tunaziwekeza kwenye miradi ambayo inasaidia taifa kwa ujumla wake.
Naye meneja maelekezo na kumbukumbu za wanachama wa NSSF James Oigo amesema wanadai wanachama shilingi bilioni 23, hivyo wameamua kuwapunguzia adhabu ili angalau wazikusanye kabla ya kufunga mwaka ifikapo Julai.
Michango wakailipa ile michango kwa kuchelewa, wakatozwa adhabu ya ucheleweshaji ambayo tunaita penalty. Kwa hiyo ile adhabu wanapaswa kuilipa. Sasa punguzo tunaloitoa ni kwamba badala ya kulipa ile adhabu kwa 100%, basi wailipe ile adhabu kwa 50% kati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6, katika vipindi vya miezi miwili.
Hospitali ya Taifa Muhimbili itaanza rasmi kutoa huduma ya upasuaji kwa watoto wasiosikia na kuwawekea vifaa vya usikivu ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Taarifa zaidi inasomwa studio.
Daktari bingwa wa magonjwa masikio, pua na koo Edwin Liombo amesema asilimia 95 ya wagonjwa ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji wa kuwekewa kifaa cha usikivu ni watoto wadogo, hivyo wanatarajia huduma hiyo kusaidia watoto wengi nchini. Dr. Liombo ambaye pia ni mkuu wa idara ya masikio, pua na koo amesema gharama za kupandikiza kifaa cha usikivu kwa mtoto mmoja ni kati ya shilingi milioni 80 hadi milioni 100 endapo atapelekwa nje ya nchi.
Hata watu wazima hapa wanahitaji, imeongezeka. Gharama ya hii kufanya program yote imekuwa ni kubwa kwa mzazi kutoka hapa kwenda India kukaa miezi mitatu, anaacha family. Tukafikiria tufanye nini kusaidia. Kwa tushaanza kufanya mipango ya kuweza kuleta kusogeza hizi huduma hapa. Tushaanza awamu ya kwanza, tulifanya training, tumetengeneza, tumeboresha miundombinu yetu na tumefanya Service ya kwanza kabisa kuhusiana na implant inaitwa mapping. Mapping maana yake ni kuiprogram ile. Tulishaanza kufanya toka mwaka jana.
Mmoja kati ya wazazi ambao watoto wao wamefanyiwa huduma ya upasuaji, Bupe Mwakalindile, ameshauri wazazi kuwa makini na watoto wao pale wanapowabaini kuwa na kasoro katika kuzungumza na wapeleke hospitali mapema kwa uchunguzi.
Na katika meza ya michezo leo tujiunge na Denisia Lisley ambaye ana taarifa zaidi za kispoti.
Chelsea usiku wa leo inaweza kujitangaza mabingwa wa ligi kuu England kama itashinda mechi yake dhidi ya West Brom. Kikosi cha Antonio Conte kinachoongoza ligi hadi sasa kitaingia uwanjani kucheza na vijana wa Tony Pulis wakijua pointi 3 pekee zinatosha kuwapa ubingwa. Kocha Conte anajua ushindi huo utampa rekodi ya kutoa ubingwa ligi kuu ya England katika msimu wake wa kwanza akiwa na klabu hiyo. Chelsea inaingia uwanjani ikijivunia safu yake ya ushambuliaji inayoongozwa na Pedro, Hazard na Diego Costa maarufu PhD, itakayohakikisha timu hiyo inanyakua taji la 5 la ligi kuu ya England mapema.
Na huo ndio mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Jiunge nasi kesho asubuhi kwa ajili ya mapitio ya magazeti na usikose nakala yako ya magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Pia tembelea mitandao yetu mbalimbali kwa taarifa mbalimbali. Asanteni na jioni njema.